Ijumaa ya leo tarehe 15 Disemba mwaka 2023, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa taarifa ya maendeleo ya hali baada ya maafa yaliyotokea wilayani Hanang mkoani Manyara. Taarifa hii imetolewa na msemaji mkuu wa serikali Dodoma Disemba 15, 2023 saa 6:30 mchana. Nitanukuu kile ambacho kimeandikwa kwenye hii taarifa. Utangulizi. Ifuatayo ni taarifa fupi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya leo Ijumaa tarehe 15 Disemba mwaka 2023 kuhusu maendeleo ya hali baada ya maafa ya maporomoko ya tope, mawe, magogo na maji katika mlima Hanang wilayani Hanang mkoani Manyara yaliyotokea alfajiri ya tarehe 3 Disemba mwaka 2023. Taarifa ya vifo. Kwa siku ya pili mfululizo hakuna miili zaidi iliyopatikana na hivyo idadi ya miili inabakia kuwa 89, watu wazima 50, wanaume 21 na wanawake 29 na watoto 39. Wa kiume ni 19 na wa kike ni 20. Miili 87 imetambuliwa na kuchukuliwa na familia zao kwa ajili ya mazishi, lakini miili miwili ya watoto wa kike wa umri wa mwaka mmoja na miaka 3 inahitaji vipimo vinasaba bracket DNA ili kujiridhisha na utambuzi wake. Bado ufuatiliaji unaendelea. Serikali imegharamia mazishi na pia imetoa mkono wa pole. Nitaendelea kusoma kile ambacho kimeandikwa kwenye hii barua hapa. Mstari wa tatu au peji ya tatu imeandika taarifa ya majeruhi. Idadi ya majeruhi inaendelea kupungua ambapo kwa sasa wamebakia majeruhi 14 kutoka idadi ya jumla ya 139 waliofikishwa hospitalini na baada ya maafa kutokea. Mgawanyo wao ni kama ifuatavyo. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara majeruhi 9, hospitali ya wilaya ya Hanang Tumaini majeruhi 2 na kituo cha afya Gendabi majeruhi 3. Matibabu ya majeruhi yanagharimiwa na serikali. Kambi za waathirika. Hadi sasa waathirika 36 ndio waliobakia kambini. Mgawanyo waliobakia ni kama ifuatavyo. Shule ya msingi Ganana ina waathirika 4, shule ya msingi Gendabi ina waathirika 9 na shule ya sekondari Kates ina waathirika 20. Serikali inaendelea kuwaunganisha waathirika na ndugu zao na tayari waathirika 460 kutoka kaya 133 wameshaunganishwa na ndugu zao na jamaa zao. Hadi kufikia leo, kila mtu au kaya inayoondoka kambini inapewa chakula na mahitaji muhimu ya walau siku 30 ili kuwasaidia waendelee na maisha. Barua hii imeendelea kwa kuandika kampeni na huduma za afya. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kusimamia afya kwa umma. Katika juhudi hizi, wataalamu wa afya washatembelea kaya 6319 hadi sasa na kuzipatia vidonge 129,675 vya kutibia maji. Hakuna tatizo la magonjwa ya milipuko kama kuhara au kipindupindu ambayo hushambulia maeneo ya maafa. Aidha, kwa kutumia wataalamu wa Wizara ya Afya ambao ni wauguzi 2 na madaktari bingwa 3 wa afya ya akili wakiwa na maafisa ustawi wa jamii 91 kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, jumla ya waathirika 2144 washapata huduma ya afya ya akili na kisaikolojia. Misaada ya fedha, chakula na vifaa. Itakumbukwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokea kiasi cha dola za Marekani milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.5 kutoka kwa wahisani wa nje alipokuwa akihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi bracket COP 28 huko Dubai, Muungano wa Falme za Kiarabu bracket UAE. Vile vile ofisi ya Waziri Mkuu kupitia akaunti ya Mfuko wa Taifa na Misaada ya Maafa bracket National Relief Fund imeshakusanya kiasi cha shilingi milioni 149,757,500 na bado inakusanya. Aidha, michango ya taasisi na mashirika ya umma kupitia ofisi ya msajili wa hazina imefikia shilingi bilioni 2.1. Hivyo jumla ya kiasi cha shilingi Bilioni 4.7 zimekwisha kukusanywa. Serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri ya Hanang pia zinaendelea kupokea misaada ya chakula, vitu na vifaa mbalimbali ambavyo hadi sasa vimeshatolewa na wahisani 202 kama watu binafsi au taasisi na makampuni binafsi na za umma za ndani na nje ya nchi. Hivyo basi hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023, misaada hiyo ya thamani ya soko ilikuwa imeshazidi shilingi bilioni 2.82. Vitu vyote hivi huhifadhiwa wilayani Hanang. Kamati ya Kitaifa ya Maafa imekabidhi majukumu yake kwa uongozi wa mkoa wa Manyara. Usiku wa tarehe 13 Disemba mwaka 2023, Kamati ya Maafa ya Taifa iliyokuwa chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu ilikabidhi majukumu yake kwa uongozi wa mkoa wa Manyara. Hata hivyo, utekelezaji wa majukumu yote ya operesheni ya maafa haya utaendelea kutumia maafisa na wataalamu wa wizara na taasisi za serikali kuu chini ya uratibu wa Kamati ya Maafa ya Taifa kwa kusimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu na kwa kuzingatia mpango mkakati wa urejeshaji hali ulioandaliwa na Kamati ya Maafa Taifa. Taarifa hii inaendelea kwa kuandika kuwa wizara zifuatazo zilikuwa na viongozi na watendaji wake Hanang, ikiwa ni sehemu ya Kamati ya Kitaifa ya Maafa: Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu chini ya Waziri Jenista Mhagama na Katibu Mkuu Daktari Jimmy Jonas, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mambo ya Ndani ya Nchi, Mifugo na Uvuvi, Maji, Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Kilimo, Madini, Ujenzi, Nishati, Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Habari na Fedha. Majukumu yaliyokabidhiwa ni pamoja na kuendeleza kutoa huduma ya kisaikolojia kwa waathirika na maafa, ambapo wataalamu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum wanaifanyia kazi hii. B imeandika kuendelea kutoa huduma za afya kwa majeruhi na maafa, ambapo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI afya zinaendelea. Kipengele C imeandika kukamilisha uhakiki wa majengo yaliyoathirika na viwango tofauti, ikiwa ni pamoja na yale yaliyopotea kabisa kutokana na maafa, ili ujenzi wa nyumba uanze kwa kuzingatia maelekezo ya serikali. Jukumu hili linafanywa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Wizara ya Ardhi, Nyumba ya Maendeleo ya Makazi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kipengele D kimeandika kuendelea kuwahudumia waathirika katika kambi tatu chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Afya, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Kuendelea kurejesha miundombinu ya barabara na mitaa chini ya Wizara ya Ujenzi na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia taasisi za Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS, na Wakala wa Ujenzi wa Barabara za Mjini na Vijijini TARURA. Kuendelea kurejesha miundombinu ya maji katika maeneo yote yaliyoathirika na kupata changamoto ya maji chini ya Wizara ya Maji. G inaendelea kwa kusema kujenga soko jipya la muda kwa ajili ya wafanyabiashara ambapo Ofisi ya Rais TAMISEMI na Halmashauri ya Hanang zitasimamia. Kipengele hichi kimeandika kuendelea kupokea misaada na kuigawa kwa walengwa chini ya Ofisi ya Mkuu wa Mkoa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa. Kipengele I cha mwisho kimemaliza kwa kuandika kufanya utafiti wa athari zinazoweza kutokea mbeleni kutoka Mlima Hanang, ambapo Wizara ya Madini kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira zitafanyia kazi. Barua hii imeendelea kwa kuandika wito wa serikali. Serikali inawashukuru na kuwapongeza Watanzania na taasisi mbalimbali za umma na binafsi ndani ya nchi yetu kwa moyo wa utu na uzalendo kwa kujitolea misaada mbalimbali. Serikali inatoa wito kwa misaada zaidi ya vifaa vya ujenzi ili viwasaidie waathirika kurejesha hali nzuri katika makazi yaliyoathirika kwa kuzingatia mapendekezo ya kitaalamu ya eneo jipya. Kamati ya maafa ya Taifa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu imetoa akaunti ya benki ya kuwekea fedha kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022. Akaunti hiyo ya kielektroniki ni National Relief Fund namba 99 21 15 98 01 na Swift code TANZA TANZT ZTX kwa wanaotumia fedha kutoka nje ya nchi. Miamala inapotumwa inatakiwa kuwa na maelezo, ikaandikwa kwa herufi kubwa maafa Hanang. Akaunti hiyo ipo Benki Kuu ya Tanzania BOT na inapokea fedha kutoka ndani na nje ya nchi. Barua hii ikamaliza kwa kuandika nyongeza: tathmini itaisha lini na wananchi watajengewa nyumba lini? Serikali bado inaendelea na tathmini ya nyumba hizo kwa kutumia ramani za eneo lililoharibika, picha za satellite za kabla ya tukio na baada, ili kulinganisha na rekodi za sensa za Agasti 2022. Serikali inahitaji kufanya tathmini kwa uangalifu ili ijue nani alikuwa akimiliki nyumba, na baada ya kujiridhisha ndipo iamue nani anastahili kujengewa. Haifahamiki ni lini zoezi hili litaisha, lakini itakuwa hivi karibuni. Wananchi wataondolewa kwenye kambi kabla ya shule kufunguliwa, na hivi sasa zoezi la kuwaunganisha na ndugu na jamaa zao linaendelea vema. Iwapo kundi dogo litabakia, serikali itajua nini cha kufanya kutegemeana na hali. Serikali ina uwezo wa kuwatunza watu wachache waliobaki kwenye kambi hizi iwapo hawatapata pa kwenda, kwani misaada ya vyakula, vitu na fedha iliyopo inaweza kusaidia katika jukumu hili. Mbali ya kuepuka magonjwa milipuko yasitokee, serikali inataka kuziandaa shule hizi kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wote Januari 2024. Imetolewa na Mobhare Matinyi, mkurugenzi wa idara ya habari, maendeleo na msemaji mkuu